Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo kwa mganga lakini tupo na dada ambaye tukio zima la kuna sana yeye ndo limemkuta pamoja na mume wa mtu. Huyu ni mchepuko ambaye halifanyiwa mazingira mpaka akajikuta katika tendo la ndoa, basi hawezi kujinasua na wapo katika hali ngumu mpaka walivyofikishwa kwa mganga na sisi kupata taarifa kuja mahali hapa na kuzungumza, lakini na kuona jinsi huduma ambavyo ilikuwa ikiendelea. Sasa mwanga wa tukio zima tupo naye hapa pamoja na mganga, tutakwenda kujua sasa ilitokea vipi na ilikuwaje. Dada, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje baada ya huduma?
Naendelea vizuri.
Pole sana.
Asante.
Dada, kwanza kabisa mtazamaji anayekutazama sasa hivi, kwanza angependa kufahamu unaitwa nani, lakini sisi utusimulie jinsi ilivyokuwa na mpaka tukio zima likafikia vile kuwa katika hali ile. Tunataka tujue story mbili tatu, utuambie ilikuweje na wewe mpaka ikakukuta. Pole sana. Ehe.
Ndio hivyo, mimi hapa nilikuwa kwenye mahusiano. Nilikuwa na mwanaume mpenzi niseme, ambaye huyo mpenzi ndio huyo ndio mume wa mtu. Huyo mwanaume mimi nilichompendea sana kwa sababu nilimpenda kwa sababu alikuwa ndo ananitunza yeye, ananijali. Hata nikiumwa anahusika yeye. Kula yangu, vaa yangu, kodi anahusika yeye. Yule mwanaume aliniambia kama yeye ni mume wa mtu. Kwa nilikuwa na taarifa kama yeye ni mume wa mtu, lakini mimi nikamwambia mimi na mimi nakupenda hivyo hivyo. Baadaye kwa sababu wote tulikuwa tuko mtaa mmoja pamoja na mke wake, ni mtaa huo, lakini tulikuwa tuna mahusiano yetu kwa ni kwa asili sana, lakini ndio hivyo. Si unajua siri hapa mjini lazima watu wajue. Hawezi mkasema mnakaa tu siri wewe. Naweza kaa siri haijamfikia mke wake, lakini watu wanajua. Basi tumekaa kwenye mahusiano, baadaye mke wake kanitafuta.
Na huduma zingine mlikuwa mnaendelea mkiwa kwenye mahusiano?
Tukawa kabisa zilikuwa zinaendelea. Mke wake kanitafuta. Akaniambia, mdogo wangu, naomba achane na mume wangu. Mimi hapa nina familia na mimi na watoto. Nataka watoto zangu walelewe vizuri wakue. Naomba uachane na mume wangu. Na kweli nilikuwa sina cha kubishia kwa sababu hata mashahidi walikuwepo wanajua. Bado hata kwa kunitetea mimi alikuwa hayupo.
Ina maana penzi lenu lilikuwa hadharani.
Yaani tulikuwa tunajificha, lakini bado majirani waliona. Kwa hata kujificha ikaa basi nitajificha nini? Mtu anakuja anavyotaka.
Na wewe wakati unatongozwa na huyo ulitambua kabisa ni mume wa mtu
Mimi vile nilikuwa sitambui kama ni mume wa mtu, lakini baada ya kuishi naye muda fulani hivi ndo akaja kuniambia kama ni mume wa mtu.
baada ya penzi kukolea?
Sababu na mimi nilikuwa ndivyo nimeshamzoea na mimi nampenda.
Ni muda gani ambao ulichukua mpaka wewe ulitambua kwamba huyu ni mume wa mtu mpaka kujua
Nilikuwa nimeishi naye kwa muda wa miezi 6.
na utambui kama ni mume wa mtu?
Ndiyo nilikuwa sitambui. Kwa ndo hivyo baadaye tukakaa, ndo hivyo mke wake akawa amenifuata akaniambia, mdogo wangu, achana na bwana wangu, huyo ni bwana wangu, afu na mimi na familia na watoto. Nataka nilelee watoto wakue. Basi kama hivyo mtaendaga na mahusiano. Ila tu watu zangu wakue. Hata yani afikie stage ambayo hata mimi mwenyewe naweza nikawamudu. Nikamwambia tu sawa. Lakini nilikuwa sijasikia kwa sababu
Mke mwenzio tayari na wewe ni mchepuko.
na mimi ni mchepuko. Nilikuwa sijasikia kwa sababu ndio hivyo na mwenyewe nilikuwa napenda. Sasa naona ndamwacha naanzia wapi? Kaniambia hiyo mara ya kwanza. Mimi nikamwelekeza bwana wake. Bwana wake akamwambia tu achana naye bwana. Lakini si mradi hela matumizi nampa. Kila ninachotaka nampa, sana kufuatilia nini.
Katika mazingira ya kukujali, huyo mwanaume alikuwa anakujali
Alikuwa ananijali sana, sio kidogo sana.
kwa asilimia ngapi? Yani mpaka ukafikia kwamba huyu kumwacha baba itakuwa maisha yangu yamezorota.
Asilimia nyingi tu.
Anakusaidia vitu gani?
Alikuwa ananisaidia na kama nguo, chakula, kodi, nikiumwa, vyote alikuwa ananisaidia yeye. Kwa tulikuwa tunaishi kama mme, yani kama mme na mke, yani zile huduma zenye anatakiwa apate mke na mwenyewe ndio nilikuwa napata vile vile.
Sometimes mpaka asubuhi anadoro kabisa.
Alikuwa kulala kwangu ilikuwa ni mara moja moja. Mimi mara vile mwanzoni aliniambiaga mimi nafanya kazi. Kwa hiyo kuna kuja mara moja moja sana. Na nikija muda mwingine nilikuwa silali. Kwa kulala nini hajalala sana kwangu. Sasa alikuwa sio anaaga kwake anaenda wapi? Kwangu hajalala muda mrefu. Kwa basi ndio hivyo, baadaye mke wake kaja kanifuata tena. Baada ya kuona tena mimi ndio sisikii sasa, nimekuwa ninajiachia.
Wambiliki.
Akaja kanifuata tena kunielekeza. Kanielekeza, nikamwambia tu mimi nishaachana naye. Nikamjibu tu jeuri, nishaachana naye. Kwa sababu nilikuwa najua hana cha kunifanya. Atanifanya nini?
Boy boy, tunang'ang'ana hapo hapo.
Basi baadaye tena mimi naendelea. Akaniambia tena, mdogo wangu, nakwambia mara ya mwisho, achana na mume wangu. Kitakacho kukuta usije kuja ukanilaumu. Nikawa tena napotezea, atanifanya nini? Kitanikuta kinini?
Ulikuwa una pali pali na ulijua labda ni ngumi wanawake.
Nilijua labda ngumi, maana akiniita ngumi mimi na marafiki wengi, lazima tumfuate na mimi tumpige.
Tamchemechani na viwembe. Ndo zenu.
Japo mimi ndo mkorofi, lakini bado niona akinifuata na mimi nitamfuata na kundi langu. Akanikataza tena, nikamwambia achana na mimi bwana. Atanifanya nini? Basi ndio hivyo, siku zinazidi kwenda, kweli tulikuwa tuko vizuri tu bado, lakini ndio hivyo, ndio jana jioni amekuja ule nani mpenzi wangu amekuja kwangu. Amekuja, tumekula tu vizuri, ameoga, amefika muda wa kulala, alale, maana akaniambia mimi leo nalala. Nikamwambia tu sawa. Sikumuuliza kama nyumbani umeageje. Sikumuuliza chochote kile. Sina jua ni mpenzi wangu. Hata akilala nje ni mwanaume. Najua tu mwanaume sasa mke wake atamfanya nini hata akilala nje. Akasema nalala, nikamwambia sawa. Kwa hiyo usiku ndio hivyo tumemaliza kula, tumeingia zetu kulala. Ndio ile tupo kitandani tunaendelea na mambo yetu. Nitoke basi. Nitoke na mimi nikajisafishe ili tulale tupiga vizuri story. Ndio hivyo uume wake na uke wangu vikawa vimenatana.
Havitoki.
Havitoki. Najaribu kutoka, havitoki. Najaribu kufanya, tunajaribu kufanya hivi, ngangana ngangana.
Yeye akivuta
Akivuta akitoki. Mimi akivuta naumia kabisa. Akitoki na naumia, naumia. Yaani naumia nalia.
na maumivu makubwa.
Maumivu makali, yani naumia. Utafikiri mtu ananikata. Yaani utafikiri mtu ananikata na ananivuta kizazi, ananikata, naumia, naumia. Najitahidi.
Siacha.
Najitahidi. Tukawa tumekaa muda mrefu, tukawa tumekaa. Tukawa tumepumzika kabisa kama sasa hapa.
Kuna stories
Tumekaa tukasema basi labda sasa hivi nani mwili tu umekaa vibaya. Tuvute vute hata muda kidogo. Tumekaa. Lakini bado tunaona tunajaribu tena. Kitu hakitoki. Jaribu tena, nazidi maumivu ndo yanazidi kuwa makali, yani nazidi kuumia kuumia kuumia. Kwa basi baadaye nikaona hapa sasa yatanishinda, nitakufa. Kwa sababu yani naumia, naumia sana, siumii kidogo jamani.
sana.
Naumia tu sana. Baadaye nikaita majirani, kwa sababu majirani zangu hapo karibu pale. Nikaita majirani. Majirani naomba nimsaidie. Majirani najua labda napigwa kwa sababu walinisikia hadi nikiwa nalia vile akivuta mimi nalia, yani maumivu makali. Wajua napigwa. Kweli majirani akapambana kuvunja mlango. Kuvunja mlango na tukuta tukashindwa, tungetoka aje kitandani hivi.
Nishindwa mpaka kwenda kufungua mlango. Mge wawili wawili hivi.
We.
Pole sana.
Asante. Kwa ndio hivyo majirani wakatukuta kwenye hali ile, yani tuliona aibu, yani tuliona aibu mpaka sasa hivi naona aibu. Sijui hata nikifika nyumbani itakuwaje. Naona aibu. Kwa ndio hivyo kuita majirani, majirani ndio wakawa wametubeba wametuleta kwa mganga hapa. Tumefika kwa mganga hapa, namshukuru sana mganga. Na namshukuru sana mganga. Namshukuru sana. Sina uwezo. Ningekuwa hata basi na mimi nina uwezo. Ni basi ningempa chochote kile mganga, lakini sina uwezo.
Michepuko vipi? Utarudia waume za watu au sasa hivi ndo una mpango kutafuta wa kwako?
Yaani sirudii tena. Basi kama hata ningesema nipate wa kwangu nitakaa muda mrefu sana. Sirudii tena. Sirudii, naogopa.
Mume wa mtu sasa hivi sumu.
Mume wa mtu hapana, naogopa.
Ni sumu au maziwa utakuwa nayo machache?
Yaani alionikuta. Napata wapi na unapata wapi na maziwa na nguvu za kutafutia maziwa? Nitapata wapi? Jamani, yani namshukuru sana mganga.
Bwana, huyo ni mchepuko na hapa ni kwa mganga bwana. Utadondosha comment hapo lakini usiache kusubscribe.